Kwenye zile kanuni za uchaguzi kwamba sasa katika kugombea nafasi za udiwani na ubunge majina yatateuliwa matatu. Hii kwanza inasaidia kuondoa ukiritimba wa rushwa.
Kabisa.
Na Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuhakikisha kinaanza ndani kushughulikia masuala ya rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! UWT moto moto!
Moto,
UWT moto moto!
moto,
Mama Chatanda moto moto! Katibu wetu Susan moto moto!
moto, moto.
CCM oye! Viva vijana, viva!
Viva!
Viva kawaida, viva!
Viva!
Uchungu wa mwana
Ajuaye mzazi
mtoto mleavyo, samaki mkunje.
ndivyo akuavyo, angali mbichi.
Kwanza kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa na kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kwenye mkutano uliofanyika tarehe 18, 19 kule Dodoma, na kumpitisha kwa kishindo kuwa mgombea urais na kupeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi katika nafasi ya urais kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumia nafasi hii pia kumpongeza Dr. Nchimbi kuteuliwa kuwa mgombea mwenza kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Tumia nafasi hii pia kumpongeza ndugu yetu mpendo wetu Stephen Masatu Wasira kuchaguliwa kwa kishindo kwa kura za ndio, kura 1917 kati ya kura 1924, akachaguliwa kwa kishindo kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Lakini hivyo hivyo nitumie nafasi hii kupongeza kamati kuu na halmashauri kuu ikiongozwa na Dr. Bingwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mkutano mkuu kuridhia na kupitisha kanuni mpya ambazo zimewapa hadi mabalozi kuwa wapiga kura, wajumbe wale wanne, lakini pia kamati za utekelezaji za jumuiya zote, kamati za siasa za matawi hadi kata. Hii ni heshima kubwa kwa kweli. Tumpongeze Dr. Samia kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameweza kuifanya. Kwa hiyo sasa hivi balozi ana kichinjio mkononi na yeye amekumbukwa. Hii ni heshima kubwa na demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana wajumbe mlioongezwa. Lakini pia nitumie nafasi hii kupongeza kamati kuu, halmashauri kuu kupitisha na kuongeza kipengele kwenye zile kanuni za uchaguzi kwamba sasa katika kugombea nafasi za udiwani na ubunge majina yatateuliwa matatu. Hii kwanza inasaidia kuondoa ukiritimba wa rushwa.
Kabisa.
Na Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuhakikisha kinaanza ndani kushughulikia masuala ya rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Sasa katika mazingira hayo, kuondoa ukiritimba, watafutwe wenye sifa watatu, majina hayo yateuliwe, yarudi, ili sasa na demokrasia kwa namna ilivyoongeza sasa wigo wa wajumbe, muweze kuchagua kiongozi mtakayeona anawafaa kwa maendeleo ya taifa hili. Lakini ndugu zangu, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Nitumie nafasi hii kwanza kuwarudisha nyuma kidogo, kuwakumbusha kwamba 2024 tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza wote kwa namna moja au nyingine mlivyoshiriki katika kuhakikisha kwamba tunapata viongozi sahihi. Na naombeni sasa tuendelee kuwapa ushirikiano ili waweze kutekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuimarisha masuala ya usalama katika maeneo yetu. Lakini sambamba na hilo, naomba nitumie mkutano huu kuwapongeza kwa sababu wengine sasa leo ni mara ya kwanza nimekutana nao hapa tangia mwaka mpya uanze. Kuwapeni high five za mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya.
Kwako pia.
Asante, nimepokea. Lakini sambamba na hilo, sasa nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa UWT kata ya Kisumwa pamoja na sekretarieti yake kwa namna ambavyo wamejipanga wakaona inafaa siku ya leo kuadhimisha sherehe za miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM. Kwanza mwenyekiti wa UWT anasema, unajua hii ni ofisi ya chama na sisi waga tunaibia ibia, na ndio maana unaona hata leo tukasema tuketi wapi? Tukaketi hapa, vikao vyetu vyote tumefanyia hapa kwa sababu ya ukosefu wa ofisi. Ndugu zangu, mimi siwezi kujenga ofisi peke yangu, sio? Kwa sababu sisi sote ni wa makada na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wadau wa maendeleo. Nikuombe kitu kimoja mwenyekiti. Waswahili wanasema mkono mtupu
Lambwe.
Sasa kwenye risala ungeonyesha juhudi kwamba nimeleta mawe, nimechimba msingi, nimesogeza mchanga, tofali zipo, simenti tu imenikosa na mabati na vingine, ningesema na mimi niongeze kidogo. Lakini katika mazingira hayo, ni wito wangu sasa ni kuombe kwa kushirikiana na wadau, ukianza harakati za kuanza kuleta mchanga na jiwe, nishirikishe na mimi nione nitakusapoti wapi.
Amina.
Lingine ni kuhusu kadi za jumuiya. Bahati nzuri aliyesimama hapa ni mlezi wa TEHAMA mkoa. Katika mazingira hayo, ingawa hujanionyesha unataka kadi ngapi, maana ungeniambia nina upungufu wa kadi kadhaa na wanachama wa kutosha, kwa hiyo tunaomba hizi. Sasa naibu katibu hapa ananiambia anataka 200. Sasa mimi sisemi 200, nitakupa kadi 500.
Asante, ubarikiwe.
Lakini pamoja na hizo kadi 500, jiandae upange utaratibu ili tuwaagize. Ukishakamilisha utaratibu wako wewe niambie. Tuwaagize vijana wa TEHAMA wapige kambi hapa waweze kusajili.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.